Pale tulipo.
Please let's take our seats wherever we are.
Leo ni wakati mzuri tena kwenda kuhudumiwa siku hii ya leo.
Today is another good to hear the word of God.
Yuko mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yetu,
There's a man of God in front of us.
na yeye sio mgeni katika kanisa hili,
He's not new to this church.
ni rafiki yangu wa karibu, na yuko kule Dar es Salaam, lakini pia ndiye makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya kitaifa,
He's my close friend. He's in Dar es Salaam. He's the
the
deputy chairman of
deputy director of evangelism.
the deputy director of evangelism.
Na leo ndio atakayetuhudumia mahali hapa.
He's the one who's going to preach here today.
Jina lake anaitwa Pastor Crispin Madembwe,
His name is Pastor Crispin Madembwe.
na atakuwa naye kuanzia tumeanza siku naye siku ya jana mpaka wakati wote kipindi chote cha semina,
We were with him from yesterday and the whole season of the seminar.
na tutaendelea kuwa naye kipindi hiki cha kifupi.
And we are going to be for this short time.
Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa
Let me take this opportunity to welcome him
ili aweze kusema na sisi siku hii ya leo.
so that he can say a word to us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet Jesus Christ.
Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie Mungu akubariki hata kwa mvua hii ibada inaendelea.
Give hand your neighbor and greet her and tell her, despite the rain, the service is going to continue.
Mwambie kiroho hakishuki kwa sababu ya mvua.
The spirit never goes down because of the rain.
Ibada haishushi kiwango kwa sababu ya mvua.
The service,
Mbona mama nani, mwambie mama nani hapo. Haleluya.
hallelujah.
Wapendwa, napenda niwashukuru sana tena siku ya leo.
I'd like to thank you again today.
Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
God has been grateful to us
Tunaweza kuonana tena.
that we have seen each other again.
Sifa na utukufu apewe Bwana.
All the glory to God.
Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi
I'd like to thank for the head pastor
pamoja na mke wake.
with his wife.
Wamekuwa watu wema sana kwetu.
They have been grateful people to us.
Wamekuwa ambayo sio familia tu sasa ni ndugu.
They have not just been a family, but they are now like our relatives.
Kwa kweli kwa hilo sisi tunajisikia vizuri,
For that, we feel happy.
na hasa mimi wanajisikia vizuri ninapokuwa na watu ambao wana upendo wa kweli.
Especially for me, I feel happy when I feel people have the true love.
Lakini pia unapokuwa na mtu mwenye maono,
And also, when you have a relationship with a person with visions,
unajua utafika mbali na wewe.
you know you'll get far with them.
Anaweza kuya challenge maono yako.
You can challenge your visions.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua ni mbaya sana kuwa na mtu rafiki ambaye yupo yupo.
Do you know it's bad, friend who is just there?
Mwambie jirani yako usiwe na rafiki ambaye yupo yupo.
Tell your neighbor, don't have friends who are just there.
Mwambie na wewe utakuwa upo upo.
And you just be there.
Maana wote mtakuwa mnatembea katika hayo hayo.
Yes, because all of you shall be moving the same way.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, amina. Niwalete salamu kutoka kwa mke wangu Penge mzuri sana ambaye Bwana amenipa.
Amen. I'd like to give you greetings from his wife,
Sema mchepenge.
Mchepenge.
Mbona hujatafsiri kwa Kiingereza mchepenge?
Okay, a beautiful wife.
Kwa Kiingereza unasema apple, nini mnasema apple, mnasema
His wonderful wife, Honey.
my honey, honey. Na mimi na sisi kwetu lazima tuingize na sisi kwenye
We shall also take it to the dictionaries.
dictionary. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu abariki sana.
God bless the Lord.
Basi ndugu zangu, siku ya jana nimesalimia na tukaanza kujifunza mambo fulani kwa semina yetu katika mwaka unaoanza.
Yesterday I sent my greetings and we had started the service on the seminars.
Amen.
Amen.
Katika semina ambayo usikose,
On the seminars that you must not miss.
hii tunayoendelea nayo tena leo jioni inaendelea.
The one that we are continuing with, that we shall be taking on this evening.
Naomba usikose.
Please do not miss.
Leo saizi hapa sitahubiri hiyo,
Today I will not preach on that.
nitahubiri jioni.
I will preach in the evening.
Saizi nitahubiri kitu kingine kabisa
Today, now I will preach something different completely.
kinachokusaidia kufunga mwaka,
The one that will help you end the year,
alafu kikutoe katika huu mwaka
that That will move you from this year
kikutazamisha sasa kwenye semina tunaendelea nayo.
and give you a vision of the seminar that we are continuing with.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Wangapi walikuwepo jana jioni?
How many were there yesterday evening?
Aha. Semina ya kichwa kikuu cha somo kwake nasemaje?
What was the head seminar's title?
Unataka kuwa nani? Sawa?
Who do you want to be?
Okay. Unataka kuwa nani?
Who do you want to be?
2021 unataka kuwa nani?
In 2021, who do you want to be?
Nataka nikwambie yapo mafuta ambayo Mungu kwa ajili ya 2021 kwa ajili yako.
I want to tell you that God has blessed me with oil for 2021.
Na yale ambayo hayakutimia 2020, nataka nikwambie kuna kitu Mungu ameweka katika ujumbe huo.
The one that weren't completed in 2020, there's something that God has put into that one.
Tafadhali usikose.
Don't miss.
Mwambie jirani yako, tafadhali usikose.
Tell your neighbor, please do not miss.
Haya. Mwambie kwa kilugha chake.
Tell him or her in his language or her language.
Mwambie kwa kilugha chake.
Tell him in his language.
Kama ni Mhehe mwambie, kama ni Mbena mwambie Kibena, kama ni Manda mwambie Kimanda, kama ni Msukuma mwambie Kisukuma.
If he's hair, tell him in his hair. If he's Manda, tell him in Manda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa siku ya leo
Today,
nina message fupi sana.
I have a very short message.
Jamani, amina.
Amina.
Ambayo inasema
The one that says,
mambo ambayo Mungu hawezi kufanya kwa mwamini.
the things that God cannot do to a believer.
Ni somo, ni ujumbe mgumu kuelewa, lakini utauelewa.
It's a difficult title.
Mambo ambayo Mungu hawezi kufanya kwa mwamini.
Things that God cannot do to a believer.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba niseme maneno haya kabla sijaanza kuhubiri.
Let me say a few words before I sing.
Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya kwako,
There are things that God can do to you, to a believer.
kwa mwamini. Lakini kuna mambo Mungu hawezi kufanya.
There are things God cannot do.
Jamani, kuna mambo Mungu anaweza.
People, there are things that God cannot do.
Kuna mambo Mungu hawezi.
There are things that God can't.
Tumekuwa tukiambiana Mungu anaweza yote, Mungu anaweza yote. Kuna mambo mengine Mungu hawezi.
We have been telling each other God can everything, but there are things that God cannot do.
Na naomba hicho kichwa kikuchanganye kabisa na uchanganyikiwe kabisa.
I'd like that title to confuse you and you get confused and to get mixed up.
Na uvurugike kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako kuna mambo Mungu hawezi kufanya.
Tell your neighbor there are things God cannot do.
Najua hapo inakuwa ngumu, wengine kusema, wewe pastor, unatuambiaje mambo hayo? Sisi tunachojua Mungu anaweza, Mungu anatosha, na tupo kwa ajili ya, unatuambia kuna mambo
I know people might be confused and asking, God knows everything, and how can the pastor say that God cannot do?
kabisa, kuna mambo Mungu hawezi tena kwa 100%.
In 100%.
Kuna amina hapo. Nazoea sio uji kila wakati.
There's no amen in that one. It's not time to drink porridge every time.
Sio wakati wa kula ugali kila wakati.
It's not time to take ugali every time.
Kuna wakati wa kula makande.
There's time to take makande.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo Mungu hawezi.
There are things that God can't.
Mwangalie jirani yako usoni.
Look at your neighbor in the face.
Amechanganyikiwa?
Is he confused or is she confused?
Mwambie na bado.
Tell him nabado.
Mwambie bado hujachanganyikiwa.
Tell him that you're not yet confused.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii siri tunaijua na itiwa.
This secret is known with the IT person.
Haleluya.
Hallelujah.
Huenda na yeye nilipomtumia alishtuka kwanza.
Maybe when I sent it to him, he was a little bit shocked.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kila jambo Mungu anaweza kwa mwamini.
Not everything that God can for a believer.
Hapana. Hapana.
No.
Hawezi.
He can't.
Hawezi.
He can't.
Kuna watu wamehubiri sana, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kuna mengine hawezi.
People have been preaching God can, God can, but there are things that he can't.
Hawezi kabisa.
He cannot at all.
Kama mimi ambavyo siwezi kula dagaa wale ni wa Mwanza.
Just like me that I can't eat dagaa from Mwanza.
Na Mungu naye kuna mambo hawezi.
And God, there's things that he can't.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi.
He can't.
Mungu hawezi.
He can't.
Kuna mambo hawezi.
He can't.
Sitoki hapo, nataka nikuelewe, yani nataka kikuingia kabisa.
I'm not going to move from there.
Najua kuna wengine bado hampo hapa. Nasema hivi, hawezi. Kuna mambo hawezi.
I do not want to move from there. There are things that I want you to get in the head that he can't.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tuchambue.
Let's go within.
Unafikiri Mungu huwa anasema, kuna wakati anasema hivi, leteni hoja kamili.
There are times that God says,
Mungu anakuruhusu mchallenge.
there are times that God says, bring a good debate.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya. Nikutajie mambo ambayo Mungu hawezi.
Let me tell you things that God can't.
Mungu hawezi kusema uongo.
God cannot say lies.
Ha? Umeshaokoka tayari?
Are you already saved?
Unaona kuna kusema hivi mchunga nani asubiria nini kumtoa huyo pastor hapa madhabahuni mpaka anafika muda wote.
People might be thinking, why pastor is not moving this other pastor from the state, from the altar.
Nilihubiri message hii America.
I preached this message in America.
Sasa kuna Mexico
There were some Mexicans,
eneo moja kule Kentucky.
an area in Kentucky.
Mmoja akasimama
One stood up.
akasema, why?
He said, why?
What are you talking about?
What is he talking about?
Akasema hapa hakuna cha about wala about what.
He said nothing like about or about what?
Tulia usikie gombo.
Stay calm and listen to the words.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jamani, kuna mambo Mungu anaweza.
People, there are things that God can.
Lakini mambo mengine Mungu hawezi hata kidogo.
But there are things that God can't at all.
Hawezi kusema uongo katika maisha yako.
He cannot say lies to your life.
Ahadi zake ni za kweli juu ya maisha yako.
His promises are true to your life.
Hawezi akakupa ahadi katika maisha yako halafu akakuongopea.
He cannot give you a promise in your life and lie about it.
Hapana.
No.
Ahadi zake ni timilifu.
Promises are true.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, tuko pamoja?
People, are we together?
Hebu tusome maandiko haya.
Let's read these words.
Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19.
The book of Numbers chapter 23, verse 26.
Hebu soma hapo.
Read from there.
Jamaa, kuna jamaa mmoja namkumbuka kanisa hili. Unajua mtu tunakukumbuka kwa vitendo. Yaani huwa anasoma kwa speed kweli, sijui jamaa yuko wapi siku hizi.
There's a person that I remember from this church who remember from the actions. He reads with high speed. I do not know where he is right now.
Ehe, twende.
Okay, let's go.
Mstari wa 19 Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Yes.
Iwapo amesema, hatalitenda? Iwapo amenena, hatalifikiriza?
Mungu si mwanadamu
God is not a human being that he can lie,
hata aseme uongo. Mungu hawezi akasema uongo.
cannot lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi zote ambazo amepromise juu ya maisha yako
All the promises that he has in your life, they are true.
ni kweli, ni amini.
They believe me.
Hawezi kusema uongo juu ya maisha yako.
He cannot say lies on your life.
Jamani, haleluya.
People, hallelujah.
Hawezi akasema uongo kabisa.
He lies at all.
Ahadi zake ni timilifu.
All the promises are fulfilled.
Hata kama unaona kuna mambo yanachelewa,
Even if you see things are getting late,
sio kwamba Mungu ni muongo, sio kwamba Mungu amesema uongo, ni kwamba ahadi zake ni timilifu, wakati tu haujafika juu yako.
it's not because God is a lie. It's not because God has said a lie. It's because his promises are true, but the time has not yet come.
Maana wakati mwingine tunafikiri kama kwamba ina maana Mungu ameniacha,
Because there are times we think that God has left me.
ina maana Mungu anasema uongo.
Does it mean God says lies?
Hapana, hasemi uongo.
No, he does not say lies.
Ahadi zake ni timilifu.
His promises are true.
Wakati wake ukifika, Mungu anatenda.
At times, the promises are fulfilled.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haya, Jambo lingine ambalo Mungu hawezi
Another thing that God can't
kumwamini,
for a believer,
hawezi kumwacha mtoto wake.
he cannot leave his child.
Hawezi kumwacha mtoto wake.
He cannot leave his child.
Wewe ni mtoto wake.
You are his child.
Naomba nisikilize. Hebu tusome maandiko yafuatayo.
Listen to me. Let's read the following.
Naomba soma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13.
Let's read the book of Corinthians
10 verse 13.
10 verse 13.
Wakorintho wa kwanza 10:13, Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu hatamwacha mtoto wake.
God will not leave his child.
Hata kama tutapita katika changamoto za kiroho,
Even if we shall pass in tests in our spirits, let them be of physical body.
ziwe za kimwili, Mungu anasema hawezi kutuacha tujaribiwe
God says he cannot let us get tested more than how we are.
zaidi ya vile tulivyo. Hapana.
No.
Hawezi kukuacha.
He cannot leave you.
Mungu hawezi kukuacha.
God cannot leave you.
Hicho ndo kitu ambacho Mungu hawezi, yani hawezi kukuacha.
That is something that God can't. God cannot leave you.
Alishajikomiti kwamba wewe ni mtoto wake.
He has committed to you that you are his son.
Hawezi
He cannot leave you.
kamwe, hakuachi.
Eventually, he cannot.
Jamani, amina.
Amen.
Yeah. Kuna mambo ambayo unataka ukae kifua mbele ukijua kwamba Mungu ni Mungu wako. Yeye ni baba.
There are things that you must stand forward and say that God is your father, that you are his son.
Wewe ni mtoto wake. Jamani, amina.
Amen.
Hawezi. Wangapi sasa tuko pamoja?
How many of us are together?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawezi kukuacha.
He cannot leave you.
Mwambie jirani yako Mungu hawezi kukuacha.
Tell your neighbor, God cannot leave you.
Mwambie tena Mungu hawezi kukuacha.
Tell him again, God cannot leave you.
Amen.
Amen.
Asante. Jambo lingine la tatu ambalo Mungu hawezi.
The third thing that God cannot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hawezi kushirikiana utukufu wake na mwanadamu.
He cannot put his glory with a human being.
Hawezi kushirikiana utukufu wake.
He cannot involve his glory. He cannot share his glory with a human being.
Tuko pamoja? Katika mambo ambayo Mungu hawezi.
Among the things that God cannot,
Hawezi hata kidogo kushirikiana utukufu wake na mwanadamu.
he cannot even a little share his glory with a human being.
Jamani, amen.
He cannot.
Ashirikiane utukufu wake na mwanadamu?
He cannot share his glory with human.
Hapana.
No.
No. Kuna maandiko mengine nikiacha unaangalia kwenye screen pale.
There are some words, if I leave them out, you can look at them from the screen.
Haya. Hebu soma Isaya 42 mstari.
Read the book of Isaiah
Isaya 42:8, Biblia
Alafu kuna 48 mstari wa 11. Soma.
and there's 48, verse 41.
42:8, Biblia inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Asante. Sura 48.
Thank you. Chapter 48.
48:11, Biblia inasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Amen.
Amen.
Jamani, katika vitu ambavyo Mungu hawezi,
Among the things that God cannot,
hawezi kushirikiana utukufu wake na mwanadamu.
he cannot share his glory with a human being.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Utukufu wake ni wake tu.
Glory is his.
Yeye ndiye anayestahili heshima, anastahili utukufu, ni wa kwake tu.
He's the one who deserves the respect. He deserves the glory. It's his only.
Ila wewe lazima umpe Mungu utukufu.
But you are supposed to give God his glory.
Ukiona Bwana amefanya kitu juu ya maisha yako, mpe utukufu.
If you have seen God do something in your life, give him his glory.
Ametenda hili, mpe utukufu.
He has done this, give him his glory.
Ila yeye amesema hatashirikiana utukufu wake na mwanadamu yeyote.
But he has said he cannot share his glory with any human being.
Kwa maana nyingine anakuwekea tahadhari
In other words, he's putting a boundary for you to go forward in anything
ili uweze kwenda mbele katika jambo lolote. Hakikisha ya kwamba unalinda mipaka.
that you guard your boundary.
Haleluya.
Hallelujah.
Utukufu wa Mungu uache.
Leave God's glory alone.
Wewe kaa wewe kama wewe.
Stand on your own as you.
Mungu akikutumia sana, sema asante Bwana kwa kunitumia.
If God uses you too much, say thank you, God, for using me.
Mimi nilikuwa sana, lakini ukanileta, ukanistahilisha.
I was very far, but you brought me, but you made me.
Haleluya. Jamani, amina.
Amen.
Ibaki hivyo.
Let it stay like that.
Mungu hatashirikiana utukufu na mwanadamu.
God cannot share his glory with a human being.
Jamani, amina.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu hawezi hata kidogo
Those are the things that God can't.
ampe utukufu mwanadamu.
Just even a little.
Hawezi.
Give a glory to human being. He cannot.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, jambo la nne,
The fourth thing,
Mungu hawezi kumbariki asiyetoa.
God cannot be a non-giving person.
Hapa msemi amina. Mmeshabanwa, mnajua kibano kinakuja.
People cannot say amen. They know that they're tight on that side.
Mungu hawezi kumbariki
God cannot bless a person who does not give.
asiyetoa. Na ndio maana hata shetani ameiga
That's why even Satan copied
kwa watu wake wa dunia.
in his people in the world.
Ameweka utaratibu ili mtu afanikiwe katika njia za kishetani,
He has put orders. So for a person to succeed in satanic ways, he must get into the contract of satanism.
lazima aingie mikataba ya kishetani. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu yuko.
Listen to me, let me tell you. Our God is this way.
Mmesoma maandiko mengi, nikikupa hapa maandiko ni mengi ni mengi,
I've read a lot of words and there are a lot of writings.
ila naomba nikupe andiko ambalo
Let me give you a single writing.
nimeona watu wengi wamerahisisha hiki kitu.
I've seen a lot of people simplifying this thing.
Kuna matoleo aina nyingi, lakini nigusie katika toleo moja ambalo wengi wameingia kwenye tanzi.
There are a lot of versions. Let me give you a single version that a lot of people have come across.
Hebu soma kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Read the book of Malachi. Chapter.
Malaki sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, ninyi niwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, siwepo nafasi ya kutosha au la.
Sawa. Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Anasema ninyi mmelaaniwa
He says that you are cursed.
kwa laana. Sawa sawa? Mmelaaniwa kwa laana.
That you are cursed with a curse.
Hivi unapoweka ni baraka?
When you are given a curse, is it a blessing?
Sinawauliza nyie.
That I'm asking you.
Unaposema Mungu anaposema ninyi mmelaaniwa, anamaanisha mmebarikiwa.
When God says you are cursed, does it mean that you are blessed?
Sawa sawa? Na anacholalamikia hapo ukisoma kuanzia hata sura ya pili pale, angalia kule utakuta alikuwa anazungumzia kuhusu matoleo.
When you look at the book, whatever he has been complaining about from that book, he's complaining about giving.
Amezungumzia kuhusu dhabihu, amezungumzia kuhusu mafungu ya 10.
He has talked about the tithe.
Naomba nisikilize.
Listen to me.
Anasema ninyi mmelaaniwa.
He says that you are cursed.
Watu wanaofanya hivyo,
He says people who do that,
wasiosimama na Mungu katika eneo hilo,
that don't stand with God in that area,
Mungu anaona mtu kama huyu
God sees that person.
na mtiririko wa zile baraka ambazo amezisema kwa wale wanaolitii neno lake.
He does not walk with the flow of blessings of the people that believe in that word.
Kwa hiyo sasa mtu wa namna hii
So for a person of that type,
baraka zake zinakuwa ni za kuyumbayumba,
his blessings are hindered.
hazina mtiririko ulionyooka.
They are a straight flow.
Hapo sipatagi amina.
I don't get amen in that.
Na hapo ndo nyoka yupo, lazima tumuue kabisa.
And that's where the snake is and we must kill him.
Unajua, ngojeni niwaambieni,
Let me tell you something.
Ukiona kuna ugonjwa ambao haukuachii,
If you see there's a disease that is not letting you,
chimbuko la ugonjwa halijaguswa.
the roots of the disease are not touched.
Ukiona kuna udhaifu haukuachii,
If you feel there's weakness that does not leave you,
haujagusa kiini cha udhaifu wako.
you have not touched the nucleus of the
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunasema hivi, usione vitu vingine vinaenda kawaida.
Don't see other things going normally.
Kuna wakati mwingine mmekuwa na maombi ya kulalamika.
Sometimes you have prayers of complaints.
Ndio maana nimekuambia nataka hiki kitu kiwe cha kufunga mwaka.
That's why I told you that I want to be the close of the year, so that it can help you.
Jamani, haleluya. Ili kikusaidie. Kuna wakati mwingine umelalamika, mbona mambo yangu haijaenda sawa mwaka huu?
There are sometimes you complain why your things have not been going right of that year.
Mbona kuna mipango niliipanga lakini haijatimia vile nilivyotaka?
Why are the plans that I planned that have not been fulfilled by the end of the year?
Lazima ujiulize vipi kuhusu jambo hili.
You must question yourself, how did you go about this thing?
Ulienda vipi?
How did you go?
Usitake kuomba tu.
Don't just pray.
Mungu ni wa kanuni.
God is of principles.
Unajua, ngoja niwaambieni, katika maombi hata uombe machache. Nataka na ukitaka Mungu afanye, usi wa kuombaomba tu.
Let me tell you something, even if you want to pray, and if you want God to do for you, don't be a person of just praying.
Uwe mtu wa kuishi ndani ya kanuni pia.
You must be a person of living in the principles.
Sipatagi amina, narudia tena hapo.
I would not get a minute in that. I'm repeating again.
Narudia tena.
I repeat again.
Haitoshi kama utaishi nje ya kanuni.
It is not enough if you live out of principles, then you pray.
Halafu unaomba, maombi yako ni bure.
Your prayers are just nothing.
Mungu ni wa kanuni.
God is of principles.
Geukie jirani yako mwambie maneno haya, Mungu ni wa kanuni.
Look at your neighbor and tell him that God is of principles.
Mwambie tena, Mungu ni wa kanuni.
Tell the person again, God is of principles.
Unamwogopa nini? Hebu mshike mkono alafu mkazie macho, mwambie Mungu ni wa kanuni.
Then tell him that God is of principles.
Mwambie Mungu atishi na kuomba kwako.
God is not fearful.
Anaangalia unaziishi kanuni zake.
He looks at if you live in the principles.
Haleluya. Hata ukifunga na kuomba, kama ukiacha kanuni uko nje.
Hallelujah. Even if you fast and pray and you do not follow the principles, you are out.
You are wasting time, my friend.
You are wasting, unapoteza muda.
Kabisa. Unapoteza muda.
You are wasting your time.
Kama utaomba alafu unaishi maisha ya dhambi, hamna kitu.
If you're going to pray and you are living life of sin, there is nothing.
Mungu ni wa kanuni.
God is of principles.
Jamani, haleluya. Ni wa kanuni.
Hallelujah. God is of principles.
Kwa lazima ujue kuishi ndani ya kanuni.
So you must know how to live within the principles.
Jamani, haleluya. Si kwamba usiombe, na usipoomba nao ni tatizo.
I do not mean that you do not pray, because if you do not pray, that's a problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunataka tumalize mwaka huu kwa kishindo.
We want to finish this year with an impact.
Na kama unataka umalize mwaka huu kwa kishindo na kuna mambo fulani hayajakaa sawa, huenda unajiuliza, unasema mbona mambo yangu hayajakamilika?
And if you want to finish this year with an impact, some things that are not well settled, maybe you're asking yourself, you're saying, why are my things not completed?
Mbona vitu vyangu havijakaa sawa?
Why are my things not right?
Naomba nisikilize nikwambie, kuna maeneo mengine sio kwamba umetenda dhambi.
Listen to me, let me tell you. There are not some things that maybe you have made a sin.
Hapana.
No.
Jamani, hapana. Sio kwamba umetenda dhambi.
Not because you have done a sin.
Kuna mambo mengine yanasubiri wakati wa Bwana.
There are things that are waiting for God's time.
Inawezekana wakati haukuwa mwaka huu, lakini wakati wako ni 2021 katika jina la Yesu aliye hai.
It might be that it's not this year. Maybe the next year is 2021.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Mungu tumesema ni Mungu ambaye hasemi uongo.
We have said that God is God who does not say lies.
Na wakati mwingine shetani, sasa spidi kidogo. Haleluya. Wakati mwingine usinivute baba.
Hallelujah. Other times,
Wakati mwingine tunafika mahali tunasema mbona Mungu amekawia?
at times we think that God has delayed.
Lazima tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ahadi zake ni timilifu.
We must know that God is God of promises that is fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Ahadi za Bwana ni timilifu.
God's blessings are complete.
Unaweza ukawa umeenda vizuri kabisa katika mambo na Mungu wako.
You might have gone well completely in your things and your God.
Nataka nikwambie hata kama hajakamilika 2020, tazamia kumuona 2021 katika jina la Yesu aliye hai.
I want to not complete in 2020. Make sure you view him in 2021 in the name of Jesus Christ.
Mungu sio mwongo, ahadi zake ni timilifu.
God is not a lie. His promises are true.
Huenda hata shetani amekwambia, wewe unajua Mungu anasema, tusikiliza, Mungu hasemi uongo.
Even if Satan has told you things about God, God does not tell you lies.
Hata kama mambo yameenda
Even if things have gone that way, things are not completed, Jehovah is still alive.
mambo hayajatimia, Jehova bado yu hai katika maisha yako, atatenda na kutenda katika jina la Yesu.
Jehovah will do for you. He will do again in the name of Jesus Christ.
Haleluya jamani, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na tumesoma pale kwamba Mungu hatamwacha mtoto wake.
We have read that God will not leave his child.
Mungu hata
That God will not leave you.
yale yote unaona katika yale unaona unapitia, bado Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
That all things that you're going through, God is still the same yesterday, today, and even ever after.
Bado ahadi zake ni timilifu. Kama halikutimia 2020, 21 lazima litimie.
If it was not fulfilled in 2021, it will be fulfilled.
Naomba niwaambie kitu.
Let me tell you one thing.
Kuna watu wanakwenda wanacheza wanaenda na namba.
Because the people go play with numbers.
Nasema katika mwaka 2021 ni mwaka mgumu sana.
In the year 2021 is a very complicated year.
Naomba nisikilize, mgumu kwao.
Listen to me, it's complicated to them.
Sasa fanya hivi, wewe chukua hivi.
Now take this.
Sisi namba wala wasoma nyota.
We don't go by numbers of those reading signs.
Sisi ni watu tuliyemwamini Bwana.
We are people who have believed in God.
Kama tumemwamini Bwana, huyu huyu Mungu tuliyemwamini ambaye amesema hawezi kutuacha, hata kuacha katika jina la Yesu.
If you have believed in God, this same God you have believed in, that he says he cannot leave us, he will not leave you eventually. In the name of Jesus Christ.
Hata acha watoto wako, ada zitapatikana tu katika jina la Yesu.
He will not leave in the name of Jesus Christ. Fees will be available in the name of Jesus Christ.
Na Mungu sikiliza, Mungu yeye anaweza kuamuru Seba na Kushi kwa ajili yako.
Listen. God can command anything in your life.
Na mtoto akaenda chuo.
And your kid can go to university.
Akaenda chuo.
Go to university.
Narudia tena, akaenda chuo.
Can go to university.
Inawezekana.
It's possible.
Yeye hasemi uongo.
He does not say lies.
Mbona sasa unapiga mahesabu? Kuna wengine hamkutumia nyota ya kijani, mmetumia nyota ya blue.
I know that people have been making maths and they have been using stars to count.
Mmezaa watoto wengi. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Listen to me.
Hata kama ulitumia nyota ya blue, madam ulitimiza andiko la nendeza ulimwengu.
Even if you've not used a blue star, as long as you have fulfilled the word, that you have gone to fill the world.
Nataka nikwambie hivi, bado Mungu hatakuacha.
Let me tell you one thing. But see, God will not leave you.
Bado Mungu hatakuacha.
God will not leave you.
Kama walisoma hapo walianza nao, bado na mwaka 2021 watasoma katika jina la Yesu na kila kitu kitakaa sawa.
Even if they read here, 2021, they will keep on studying the name of Jesus Christ.
Hakuna na hofu chochote.
There is no need to have worry.
Pale unapofikia mwisho ndio mwanzo wa Mungu kutenda mambo.
When you get to the end, that's the beginning of God doing his miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Yeye Mungu amesema hata changamana kumpa mwanadamu utukufu mtu mwingine, atabaki yeye peke yake, ili ifike mahali ijulikane kwamba yeye ni Mungu wako.
He has said that he will not. He said he cannot share his glory with any human being. He will reveal himself to you.
Haleluya. Kama kuna mazingira yapo au kuna mtu anafanya kitu kwa ajili yako
If there's any environment and anybody doing anything to you and reaches a point as he cannot, not failed,
na akifika mahali ameshindwa, sio kwamba Mungu ameshindwa, hatagawana utukufu wake na mwanadamu.
he will not share his glory with a human being.
Mungu atabaki kuwa Mungu tu.
God will remain being God.
Mungu atabaki kuwa Mungu tu.
God will remain being God.
Kuna wengine kazini pale nakwambia umemaliza mwaka huu kwa neema.
There are people that in their job they have finished this year with grace, that being cut out was outside.
Kutumbuliwa nje. Watu wamekukalia vibaya.
People are looking you in a bad way.
Sio kwamba umewatendea mabaya, lakini wamekuwa na hila hila juu yako.
Not because you did wrong to them. It's because they just had things on you.
Nataka nikwambie hivi, wewe ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, yeye amesema hata kuacha.
I want to tell you this, that you are a child of God. And because you're a child of God, He has leave you.
Acha.
He will not leave you.
Haleluya.
Hallelujah.
2021 ni ya kwako tena.
2021 is for you.
Usiingie kwa mashaka.
Don't get in with work.
Hebu ingia kwa kishindo kikubwa. Mungu aliyesimama na mimi ataendelea kusimama na mimi tena na tena na tena.
Get in with an impact. God has been with you, will stand with you again, again, and again.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wapangane maelfu kwa maelfu, wasimame kuzipangua baraka zako.
Even if they stand more than thousands to block your blessings,
Mungu ambaye amesema hasemi uongo, ahadi zake ni timilifu juu yako.
God that has said that does not say lies. He
Atazisimamia ahadi zako mpaka mwisho wake, mpaka atakapofika mahali alipopataka.
will blessings until when they get fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama kwa ujasiri huo, tembea katika ujasiri huo, kwamba unaye Mungu ambaye hawezi kukuacha, hawezi kusema uongo, atasimama na wewe nyakati zote, madamu unakaa kwenye kanuni.
Stand on that strength. Stand with that courage that you have the God that cannot leave you. He cannot lie. He will stand with you all times as you stand in his principles.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mwamini simama katika kanuni za Bwana, tembea katika kanuni za Bwana.
Everybody stand in his principles.
Kama ni kumimina mbele za Bwana.
Jimimine sawa sawa.
If you go against God, to God, go to God.
Kama ni maombi, omba sawa sawa.
If you pray, go pray hard.
Kama ni kutoa, toa sawa sawa.
If you go give, give a lot.
Kama ni kufunga, funga sawa sawa.
If you go fast, fast a lot.
Kama ni kufanya, fanya sawa sawa. Mungu ana jambo kwa ajili yako.
Do, go do a lot. God has something for you.
Yewe ni mtoto wake, wewe ni miliki yake, na atatenda makuu kwa ajili yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kila kitu atatenda, maana yeye ni Mungu wetu, ni Baba yetu, muweza wa yote, anamiliki, anatawala.
You are his kid. You are his asset. He will do a lot for you, for your children, for your job. Everything will be done because him is God. He's able. He
Pige Bwana makofi na vigelegele, pige Bwana makofi na vigelegele.
owns. Clap your hands for Jesus. Clap your hands for Jesus.
Hebu simama hapo ulipo, nenda waambie watu wasiopumua watano, mwambie Mungu hata kuacha, ahadi zake ni timilifu.
Stand wherever you are. Go see five, not less than 5 people. Tell them that God is able.
Kama amenuna usimu yake.
Come, if he's sad, do not get his greeting.
Haya ya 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 ya. Hey hey. Oyo yo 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 yo. Haya ya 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 ya. Mungu wetu ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Our God is grateful.
Hatatuacha, hatatuacha.
He will not leave us. He will not leave us.
Nisikie makofi kwa ajili yake.
Listen, let me listen here.
Nisikie makofi kwa ajili yake.
Clap. Let me hear claps for him.
Anasema hatakuacha, atasimama na wewe.
He says he cannot leave you. He will stand with you.
Yeye sio muongo, ahadi zake timilifu.
He's not a lie. His promises are fulfilled.
Hata kama 2020 haikuwa sawa sawa, tunaitabiria 2021 katika jina la Yesu.
Even if 2020, he was not okay. We say 2021 in the name of Jesus Christ.
Bwana katimilize yote, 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 yote.
God is going to fulfill everything, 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 everything.
Inua mikono yako juu mbele za Mungu.
Lift your hands for Jesus.
Kuria kasakata rika kata ya kababa. Naomba ule praise pandeni hapa mara moja. Nataka ule wimbo mlioimba ule ule.
We want come forward, sound of hope come forward.
Ule unasema Alpha Omega mwishoni pale.
That says Alpha and Omega in the end.
Karabashaka. Shambori katayaba. Shandori na masiaba. Oh, yupo Mungu wetu, yupo Mungu wetu.
Our God is here.
Mungu wetu.
Our God is here.
Karamba shakaya. Shandari katarababo. Oh Jesus.
Oh yes, sir.
Give our glory.
Tunakuabudu.
Oh, karabashaka. Koria mashatayaba. Jesus.
Yes.
Unapoimba wimbo huu,
They were singing this song.
imba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako.
Sing from the depth of your heart.
Huu ujumbe umebeba mambo mazito sana
This message has carried a lot of things.
na utabiri mkubwa sana wa 2021.
And the projections of 2021.
Woo! Oh, Jesus.
Yes, sir.
Jesus.
Yes, sir.
Alpha and
Your God
ambaye amesema hatakuacha, atasimama na wewe katika hali zote, katika mambo yote.
that said he cannot leave you. He will stand with you in every situation, in everything.
Yeye ni Mungu wako, yeye ni baba yako.
He's your God. He's your Father.
Ora mashatara baba. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ahadi zako ni timilifu.
Thank you because you are faithful to us, and you
Umesema hutatuacha wala hutasema uongo katika maisha yetu, maana ahadi zako ni timilifu nyakati zote.
have said you will not leave us. You will not say lies in our lives, because your promises are ever fulfilled all times.
Ee Jehova, ninaomba sasa wasaidie watoto kukaa kwenye kanuni, ili ya kwamba wapokee mibaraka yako katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Oh God, I pray now, bless your children to stay in your principles so that they receive your blessings in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu ni mwaminifu.
Thank you, God, because you are faithful.
Wabariki watu wako, simama na watu, uwe pamoja nao.
Bless your people. Stay with your people. Be with them.
Mwaka 2021 ukawe ni mwaka wa tofauti kwao, ukawe ni mwaka kukuona wewe.
In the year 2021, to be a different year for them. To be a year to see you.
Orikachatarababosa. Asante Bwana, asante Mungu.
Thank you, God. Thank you, Lord.
Hebu weka mikono pako, tulia kimya mbele za Bwana.
Put your two hands on your chest and stay calm.
Nimesema kuna mambo ambayo Mungu anatamani uyafanye
I've said there are things that God wants you to do
ili aweze kusimama na wewe
for Him to stand with you.
katika mambo yote unayoona. Roho Mtakatifu anakuonyesha
In the things that the Holy Spirit is showing you,
kwamba hapa kuna udhaifu,
that there's weakness here,
hapa kuna hiki,
that here there's this.
usiingie nayo 21.
Do not go with it to 2021.
Weka mbali,
Put them far.
tupa nje kabisa,
Throw them outside completely.
maana hivyo ni vizuizi vinavyozuia.
Are blockages that are blocking.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you a lot.
Naomba hivyo hivyo.
While you are still standing, let me tell you this.
Naomba nikwambie jambo hili. Naomba usikose ibada jioni.
Do not miss the evening service.
Kuna mambo mazito sana Mungu ameniwekea ndani ya moyo wangu
There are a lot of heavy things that God has put in my heart, and they are overwhelming me.
na yananilemea. Nahitaji kuyatua kwenu.
I need to submit them to you.
Unajua Mungu anapomweka mtumishi wake katika kanisa
You know, God, when God puts his man of God in front of the church to put a vision, then there's a luggage in his heart.
huweka maono halafu na mzigo ndani yake. Anapoleta mtu
When he brings the man of God
aje atuhudumie,
to give you the service,
mara nyingi huwa anategemea kwamba wale watu wake wawepo
most of the times he thinks that his people should be there
ili wavuke kwa pamoja kwa spidi kubwa kwa pamoja kwenda hatua nyingine.
so that they can move together with high the next step.
Naomba nikwambie hivi, mambo yote ulionayo yapo,
Let me tell you this. All things that you have are there,
ila hii semina ni moja
but this seminar is one.
ndio inaenda kufunga mwaka, ndio hii,
It's going to end the year. It's this one.
ndio hii.
It's this one.
Sasa yasikufungie baraka yale mambo mengine
Now, you should not lock your blessings to keep you busy
yakakukeep busy, halafu kabaki katika hayo hayo tena,
and you get to remain on the same things.
wakati Mungu anataka akupe njia rahisi ya kuyatatua hayo mambo na kuyafikia maono yako.
While God wants to give you an easy way to break those things, to reach your visions.
Chukua hatua sasa.
Take your step right now.
Jioni usikose, jioni usikose, na kwenye semina pia usikose.
Do not miss the evening service. In the evening, do not miss. In the seminars, do not miss.
Bahati nzuri muda tunaoanza hata kila mtu kazini ameshatoka tayari.
Luckily, the time we're going to start, people have finished their jobs.
Kwa hiyo Mungu akusaidie na tuweze kuwa pamoja, ili pamoja.
God bless you to be together so that we can be blessed together.
Na niwaambie ni hivi, hili kanisa nalipenda sana, ninawapenda mno.
Now, I tell you this. I love this church. I love you a lot.
Yani natamani, yani natamani ninapokuja na vitu nivimwage vyote, Sibaki hata kimoja.
I I am eager whenever I come to deliver everything to you. So, please,
Tafadhali jioni uwepo na siku nyingine zinazoendelea.
in the evening be here and other days be here.
Bwana Yesu awabariki.
God bless you. Karibu Pastor.
Bwana Yesu. Kwa jina naitwa Anafrida Macha, ni mwanafunzi wa Tumaini. Napenda kumshukuru Mungu kwa mwaka huu ambao nimeanza. Mungu amenitetea na amekuwa pamoja na mimi. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili, nilikuwa ni mtu ambaye nikitoka mwaka 2019 nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nilikunywa kila aina ya dawa lakini sikuweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja ilikuwa ni kipindi cha mtihani, nilikuwa nakaribia kwenye mtihani, nikapewa dozi kali ambazo siwezi kuzinywa kwa sababu kila nikiwa nikinywa zile dawa zinanikwangua. Kwa hiyo nikasema siwezi kuvumilia kuendelea kuzinywa hizi dawa nikiwa naendelea kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumapili moja kama hii nikaenda kwa baada ya ibada kumalizika, Mchungaji Fred Mwabulambo, nikamweleza shida yangu na yeye akanikaribisha ofisini akaniombea, na akasema kwamba atakuwa ananiombea ili kwamba Mungu aweze kuniponya. Na nashukuru Mungu pia akaniambia kwamba na wewe uendelee kuomba. Nikaendelea kuomba nikimwomba Mungu na corona nilipokuwa nyumbani, nikamwomba Mungu kwamba aendelee kuniponya na hili tatizo, kwa sababu sipendi kuwa katika hali ile. Ilinifanya nishindwe hata kuwa na siku ya maombi mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya maombi ambayo nimeomba, namshukuru Mungu kila hospitali niliyokuwa nikienda kwamba kuweza kuthibitisha nimepona au la, walikuwa wakiniambia kwamba umepona, hauna tena vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesimama mbele hapa ili kumshukuru Mungu na kuamini kwamba Mungu ni mweza kwa kile ambacho nakiamini na kile ambacho namuomba Mungu, Mungu yeye anatenda. Kwa ajili ya uponyaji ambao Mungu ameniponya, nitapenda kutoa sadaka kidogo ambacho Mungu ameweza kunipatia kwa ajili ya shukrani kwake.
Praise the Lord. Her name is Frida Macha. She has been troubled for a long time. The main problem was she had ulcers that had been troubling her since way back in February. She had been having the trouble even when she was in school. She could not be able to do the necessary things. Even praying was a problem. But she had using medicine, and after seeing failure in medicine, and there was this time she was given very harsh medicine that brought side effects to her. So she decided to go to see Pastor Frank, who prayed for her and urged her to pray too so that she can be saved. So as she kept on praying, has worked for her, the miracles, she got saved. She is now healed. Then she had gone to different hospitals to check and make sure that all the tests that were being done on the checkup that were correct. Rightfully, all the checkups that she went in the whole hospitals, they told her that she's completely, she'd like to thank God by giving a small offering that she had prepared to God.